Kwa majina naitwa Dr. Hamis Masudi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation ambayo tunashughulika na utoaji wa huduma za misaada ya kisheria, elimu za kisheria, lakini pamoja na kuishauri serikali katika masuala ya sera, utunzi wa sheria, kwa sababu sisi pia ni wadau wa serikali, ni wadau wa Wizara ya Katiba na Sheria. Yaani tunavyosema ni wadau wa serikali, ni serikali yote kwa ujumla. Kwa sisi ni miongoni mwa watu ambao tunatazamwa na serikali kwamba kwenye lengo la kushauri, kwenye lengo la kuleta amani ya jamii, katika lengo la kujenga haki za jamii, kwamba sisi ni miongoni mwa watu ambao tunategemewa na serikali. Na ndio maana sisi pia tunapenda kutanguliza uzalendo, tunapenda kutanguliza maslahi ya taifa, na ndio maana tunakuja na mijadala kama hii ya kuweza kushauri kwamba vitengo kama hivi viwepo maalum. Wao wanafunzi wa fani mbalimbali za sheria au walikopo kwenye vyuo, kwamba wafahamu kwamba wasomi tuna nafasi kubwa sana ya kushauri, na ili uweze kuwa mshauri mzuri ni lazima ufanye tafiti. Tunasema no research no right to speak. Hilo jambo la kwanza. Lakini pia waache research za kukopi na kupesti. Yaani utakuta labda huyu mtu alifanya tafiti katika kitu fulani, ukija kuichukua kwamba hii aliandika Abduli, hii aliandika Ima, unakuta ni kama same, tofauti Kiingereza tu pale na baadhi ya vitu vichache. Sasa hivi nchi yetu nadhani kuna mashauri mbalimbali ambayo yanaendelea mahakamani. Kwa mfano tunazo kesi za kihistoria kama kesi za uhaini. Sasa safari hizi kesi zimekuja katika zama za teknolojia. Kama sasa hivi tunaona kwamba mashauri kama makesi serious ya uhaini kwamba umma unafuatilia kwa njia ya mtandao. Ni kweli kwamba transparency, suluhu hiyo digital courts, kwa maana yake kwamba pia ina increase institutional accountability especially where the public trust is low. Ni kweli hicho kitu. Lakini tujiulize, je, tunayo sera ya taifa, sera kabisa ambayo inaruhusu jamii kufuatilia mashauri hayo kwa njia ya mtandao? Na ulinzi wa taifa unakuwaje? Je, katika matumizi haya sasa hivi ya akili mnemba AI, kwa mfano umeona kuna kanuni ambazo zipo, watu wanasema kwamba mashahidi watoe ushahidi kwa siri, si ndio? Kuna haya hizi akili mnemba AI, tutajuaje kwamba hii sauti ni Hamisi Selemani, hii sauti ni Hamisi Masudi, hii sauti ni ya Innocent, kwamba hii video haijawa edited hii, kwamba maki hakimu anaona au jaji anamuona yule pale. Je, jaji ana ujuzi gani wa kujua kwamba hichi kitu akija naniliwa hapa? Sasa tulitegemea wanafunzi wao na hizi research watueleze kwamba katika research zao kwamba hii teknolojia na haya mambo athari zake zipoje, faida zake zitakuwaje, waje na research. Lakini leo naona baadhi ya wanafunzi wakikaa kwenye media watamsema Chadema, watamsema CCM, watamsema nani. Tulitegemea tupate mijadala ya kitaaluma ambayo itakwenda kusaidia umma, jamii na serikali, sio kutumika na makundi ya kisiasa kwa ajili kwamba hebu nyinyi wanafunzi nini pitia serikali ya wanafunzi pazeni sauti. No, hawataki kutumika kwa staili hiyo. Tunataka wakae watuambie tumefanya research, tumeona kwamba hii teknolojia sasa hivi na hii akili bandia ina athari hapa na hapa na hapa. Serikali inabidi tu na mahakama na nini irekebishe hapa. Kwamba hivi ndio vitu ambavyo pia nikasema pia leo nitumie nafasi hii pia ushauri. Tuwashauri wadogo zetu, dada zetu, kaka zetu, wengine wapo huko, wengine wanachukua masters, wengine wanachukua PhD, wengine wanachukua shahada ya kwanza. Kwa hiyo nikasema ni vyema pia hichi kitu pia niweze kukishauri. Tutumie weledi kwa mujibu wa vigezo vya kitaaluma. Kuiweka serikali salama zaidi ili masuala mengine yaweze kuendelea vyema.